Kampuni ya Maji na Mifereji ya Garissa, GAWASCO, imepiga hatua kubwa katika mapato na utoaji wa huduma, na sasa inaweka viwango vipya vya uwajibikaji na utendaji. Katika hafla ya utoaji zawadi na kutambua wafanyakazi bora, Katibu wa Kaunti Mohamud Mursal alisifu mabadiliko makubwa yaliyoshuhudiwa ndani ya kipindi kifupi.
GAWASCO, when we came in, you remember you are not paid for 8 months. We pumped money into the company to reinvent it. We changed in terms of even personnel. The company has turned around. The company now is making revenue, good revenue, and the Senate was pleased with the performance of the company. So, if anything, I will say without any fear of contradiction that GAWASCO is a story that should be told.
Mursal alisisitiza kuwa pamoja na ukuaji huu, serikali ya kaunti sasa inatarajia huduma bora zaidi, hasa kuhakikisha kuwa kila kaya mjini Garissa na vitongoji vyake vinapata maji majumbani.
For June or July.
Kwa mara ya kwanza katika taasisi za kaunti, GAWASCO imeanzisha mfumo wa mikataba ya utendaji ambapo wafanyakazi wanaokidhi au kuzidi malengo yao wanatambuliwa na kutuzwa.
This company we started from far. In fact, on 2022, when the government, His Excellency, the governor was sworn in, we were on 10%. Currently, we are giving around 82 because we have only a difference of 12 bullers who are on the periphery, the Burburis and all those, which is in the plan. Maybe the governor has promised now he will do that. Is the last part now he's doing.
Maafisa wa serikali ya kaunti wanasema hatua hii itaimarisha uwajibikaji na kuboresha utoaji wa huduma.
It's no longer an option. Performance contracting, performance appraisal is a mandatory as we go ahead with this modern way of doing things. Because everyone needs to be employed, and the only way for someone to get a chance is for one to fail, for another to take his place. It's not by chance, it's not by accident. Bwana MD, we are very honored to be here today, and it's evident that you have achieved something.
Wakati wa hafla hiyo, wafanyakazi kadhaa walipokea tuzo kwa utendaji bora katika miezi ya Mei, Juni na Julai. Hatua hii inalenga kuwahamasisha wengine kufanya kazi kwa bidii na kuendeleza utamaduni wa ubora kazini. Wawakilishi wa kisiasa pia walihudhuria hafla hiyo, akiwemo kiongozi wa wengi na mwakilishi wa wodi wa Dadaab, Mohamed Abou, ambaye alisema mageuzi ya GAWASCO ni uthibitisho kuwa mashirika ya umma yanaweza kustawi yakisimamiwa kwa taaluma.
But because of the good staff you have and the performing staffs and who are dedicated to the job, that is why GAWASCO has now improved. Notably, I have seen the ICT, you have really improved.
Katika kipindi cha miaka 2 pekee, GAWASCO imeongeza mapato yake kutoka milioni 5 hadi zaidi ya milioni 25 kwa mwezi, huku mtandao wa huduma ukipanuka kwa kasi. Kwa mapato yanayoongezeka, uwajibikaji mkali na ari ya wafanyakazi wake, GAWASCO sasa inatajwa kama mfano wa kuigwa kwa mashirika ya umma katika kaunti ya Garissa na kote nchini. Nikiripotia Buzz254 Media kutoka Garissa, mimi ni Hafsa Kidake.